Ungana naye Hassan Mugambi atujuze, atupatie taswira kamili kuhusiana na kumbukumbu hizo.
Naam, shukran sana Lulu na Rashid, na tuko hapa Wakenya kwa siku ya pili sasa, wanazidi tu kupita kama unawaona, wanaondoka upande wangu wa kulia wakiwa wametoka kuona na kuupa buriani na vile vile kabisa heshima mwili wa rais ambao uko hapo kwa siku ya pili, lakini wakitoka katika eneo hilo pia wanapitia katika eneo hili katika majengo haya ya bunge ambapo unapata fursa ya kuweza kupata kumbukumbu za picha kadhaa ambazo zimetundikwa katika ukuta hapa, na tukiangalia tu kwa sehemu ya kwanza inamhusisha Kibaki na familia yake, ambapo alikuwa baba na vile vile kabisa mume na mtu ambaye alienzi sana familia yake. Unamwona pale katika picha ambayo haijaandikiwa ni ya mwaka gani, lakini tunapata kuona tu baadhi yao wakiwa pamoja naye katika picha hizi, akiwa na Mama Lucy Kibaki ambaye alikuwa mama wa taifa wakati huo, ambaye pia vile vile kabisa aliweza kuwa ni mwenye kufariki miaka kadhaa iliyopita, na vile vile kabisa akiwa ni rais ambaye alienzi sana masuala ya elimu, ikikumbuka kwamba alipata urais na elimu ya bure ikawa ni yenye kufanikishwa katika shule za msingi kote nchini. Wameandika moja hapo akisema the academic, ambaye alikuwa ni rais ambaye alienzi sana masuala ya elimu. Na vile vile kabisa katika ukuta huu ambao unaashiria tunakuangazia historia yake, anakuwa ni mwenye kuangaziwa kama na pia inaangazia pia safari yake ya kisiasa, ambapo moja hapa inajulikana kama the Nationalist. Unamwona wakati huo akiwa bado mchanga. Kuna mmoja hapa ambaye anakagua gwaride la heshima lilikuwa limetundikwa, ni picha ya mwaka ya ambayo hata maafisa wa usalama walikuwa bado wanavalia sare yenye kaptura, na vile vile kabisa unamwona hapo na marais wengine ambao waliwahi kuwa marais katika taifa hili. Kuna mzee Jomo Kenyatta, Mwai Kibaki na vile vile kabisa Daniel Arap Moi katika picha moja, na nyingine hapo unaona na rais aliyekuwa rais katika taifa la Tanzania vile vile kabisa amekuwa ni mwenye kupigwa picha pamoja naye, na ni masuala tu ambayo yanaendelea tu katika eneo hili, na akiwa vile vile kabisa safari yake, tukisalia katika safari yake ya kisiasa, ni kwamba wakati huu akiwa mbunge na vile vile kabisa akiwa waziri, akiwa amehudumu katika wizara mbalimbali ikiwemo wizara ya fedha na vile vile kabisa afya, na akawa anakuwa ni mwenye kuzindua mradi fulani pale, ukiwaona kuna watoto na vile vile kabisa upande huu mwingine wakiwa na labda raia wa kigeni wakati huo, na vile vile kabisa unamuona pale na mbali na hayo katika safari yake ya kisiasa amekuwa ni mwenye kuwa naibu rais ama makamu wa rais kwa miaka ipitayo 10 hivi, na tunamwona kuna picha kadha wa kadha wakati wa akisherekea siku za kitaifa, na vile vile kabisa akiwa ni mwenye kuangalia tu pamoja na Rais Moi wakati huo alikuwa pale, na vile vile kabisa na amiri jeshi ama majeshi ya taifa hili akiwa wakati huo akiwa wanafananisha shati hapo, unawaona nyakati hizo za KANU wengi, ambapo shati kama hizo zilivaliwa na kuenzi chama cha KANU. Wakati huu alikuwa katika serikali, lakini kuna picha nyinginezo ambazo zitakuwa hapa, na ni wakati ambapo alikuwa katika mrengo wa upinzani, na mrengo huo wa upinzani alikuwa na kiongozi wa chama cha Democratic Party, ambapo alikuwa inajulikana kama DP, na aliweza kuwa ni mwenye kugombea urais wakati huo na akaibuka namba 2 katika uchaguzi wa kitaifa ambao ulifanyika miaka hiyo. Ni vile vile kabisa, mbali na kuwa kutoka katika opposition ama upinzani, alikuwa ni mwenye kuwa rais wa taifa hili kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2002, na ni Hatua kubwa za kisiasa ambazo ziliweza kupigika na taifa hili wakati ambapo Rais Kibaki alikuwa rais kuanzia mwaka 2002 hadi 2013 alipostaafu baada ya kuhudumu kwa miaka miwili. Tunamwona pale akiwa anasalimia tu watu katika gari rasmi la rais, na vilevile kabisa nyingine akiwa anapokea shahada ya uzamifu kutoka chuo kikuu cha Nairobi, ikilinganishwa na rangi hizo ambazo ziko hapo. Na wakati mmoja alikuwa ameketi karibu na Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa sasa, wakati huo akiwa naibu wa waziri mkuu, na vilevile kabisa ni yeye wakati wa himaya yake ambapo katiba ambayo tunatumia sasa mwaka 2010 ilikuwa ni yenye kuidhinishwa na ikatumika kama sheria ambayo tunatumia kwa sasa. Hiyo ndio imekuwa safari tu yake ambayo imechoreshwa katika picha hizi zilizowekwa hapo. Kwa hiyo akija Mkenya katika akishamaliza kumpa heshima zake kwa upande huo wa pili, anakuwa ni mwenye kupita maeneo haya na kuangazia tu picha hizi. Ni kumbukumbu za rais ambaye maisha yake na safari yake ya kifamilia na kisiasa ilikuwa ni yenye kugusa maisha ya wengi, ndiposa anapata heshima ambayo anapata hii leo. Lulu.
Naam, shukran sana Hassan Mugambi kwa kutuchorea taswira kamili ya jinsi hali ilivyo na